Edwin Ochieng Oduk aliyekamatwa hapo jana kwa shutuma za kumlaghai raia wa Ufaransa dola milioni 81 ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya mahakama ya Kibra kukosa sababu za kutosha kuendelea kumzuia. Oduk anahitajika kujiwasilisha katika afisi za upelelezi kwenye kituo cha polisi cha Kilimani kila siku saa 3 asubuhi kwa siku 7 zijazo. Mbele ya hakimu mkuu katika mahakama ya Kibra, Charles Mwaniki, upande wa mashtaka ulidokeza kuwa bado kuna washukiwa wengine ambao hawajakamatwa na pia walihitaji muda wa kuchunguza simu za mshukiwa. Hata hivyo, ombi hilo lilikataliwa. Oduk anayedaiwa kumhadaa Mfaransa William Tuile kuwa ana uwezo wa kumsafirishia pesa kutoka Gabon hadi Rwanda alitiwa mbaroni hapo jana. Polisi walinasa masanduku yakiwa na mawe ndani yanayokisiwa kuwa ya kuwahadaa wawekezaji waamini kuwa ni pesa au dhahabu. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 28 mwezi huu.
I am therefore of the considered view that all that is sought to be established against the suspect can be achieved even if the suspect is at liberty.